Mambo vipi? Uhali gani? Uko poa? Ukizungumzia sehemu zenye kumbukumbu hapa Tanzania, huwezi kuiacha kuitaja Bagamoyo. Moja kati ya sehemu ambazo zinafahamika zaidi hasa katika biashara ya utumwa enzi hizo. Hii hapa ni Bagamoyo Sekondari, shule ambayo imepewa jina la wilaya Bagamoyo ambayo ipo katika mkoa wa Pwani. Na mimi kama kaka mkuu Kevo nimekuja kuitembelea shule hii ili kuweza kufahamu, je, yaliyomo yamo. Tutakwenda kujifunza mengi sana ndani ya Bagamoyo Sekondari pamoja na washikaji zangu wa hapa Bagamoyo Sekondari. Kuna vipaji vingi sana lakini pia utahamasika wewe kama kijana, lakini pia utapata taarifa kama ada. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Hiyo ndo school moto yetu hapa Skonga, nusu saa yenye ujazo. Na kukaribisha sana wewe pamoja na mimi tukajifunze pamoja ndani ya Bagamoyo Sekondari. Njoo twenzetu. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A. Huu ndo ule muda, au sio bwana, wa kupima na kufikicha mbongo za majirani wangu kutoka Bagamoyo Sekondari. Bwana, njoo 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 tujifunze kwa pamoja. Njoo tujifunze kwa pamoja. Hii hapa ni Bagamoyo Secondary School. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa mzima, uko poa.
Zima kabisa. Uko poa? Wakuitwa nani mzee?
Naitwa Amani.
Amani. Amani, unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tano.
Cha tano. Masomo gani unachukua Amani?
CBG.
CBG. Kwa kuna kitu cha geography hapo katikati. Kuna kitu cha geography hapo katikati.
Hapo kipo.
Safi kabisa. Hivi Afrika Mashariki na imepishana masaa mangapi na Afrika Magharibi?
Masaa 12.
Masaa 12. Kweli?
Ndio.
Tunafanya namna hii hapa. Alafu tunaleta hapa namna, alafu tunakuna hapa namna hii. Hapana, sio masaa 12. Njoo. Tunaendelea na Q&A. Hii hapa bwana ni Bagamoyo Sekondari, au sio bwana? Bwana, mambo vipi washikaji? Uko poa kabisa? Uko fresh? Ngoja nianze na hapa hivi. Nianze na hapa au nianze na hapa? Sogeni hivi kidogo, sogeni hivi kidogo bwana, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Zima kabisa. Wakuitwa nani wewe?
Naitwa James William.
James William.
Yes.
Kidato cha ngapi?
Cha sita.
Cha sita. Safi kabisa. Mimi naombeni kalamu na karatasi kwanza. Nitafutieni kalamu na karatasi haraka sana. Hii hapa ni kalamu, naomba na karatasi. Tafutieni na karatasi. Karatasi hii hapa. Safi kabisa. Mimi wewe nataka uniandikie nchi mbili hizi hapa, ziandike hapo kwa usahihi. Andika Afghanistan na Kazakhstan kwa usahihi kabisa. Andika Afghanistan na Kazakhstan. Twende kazi hapa, Neno la kwanza hilo. Afghanistan, na Kazakhstan. Kazakhstan. Neno hili la kwanza, kama unavyoliona Afghanistan amelipata, lakini hili la pili Kazakhstan ndo tatizo, limekuwa shida, au sio? Nani anaweza kumsaidia ili Kazakhstan hapa? Ngoja huyu hapa amsaidie Kazakhstan. Ngoja. Mtaalamu yuko hapa. Haya, ngoja huyu amsaidie. Haya, njoo uangalie jamaa hapa anasaidia neno Kazakhstan. Umeona facial expression eh? Angalia sura yake. Amelishindwa. Haya, Kazakhstan. Haya, mwingine Kazakhstan. Hapana, mwingine.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa Kevo, huyu hapa.
Huyu hapa Kazakhstan. Hapana. Hapana. Kazakhstan. Hii itakuwa la mwisho jamani. Mkiniangusha Bagamoyo, mkiniangusha itakuwa nani, itakuwa ni tabu sana.
Mimi naomba nijirekebishe.
Kuna huyo hapa mdada anaweza huyo.
Dada, njoo naye dada. Dada, madada hawakuwepo. Dada naye asogee. Kazakhstan.
Wa mwisho.
Wa mwisho mimi hapa.
Hapana, hapana. Haya. Bas, mimi bwana mmeshindwa kuniandikia neno Kazakhstan jamani. Kweli Bagamoyo, mbona mmeniangusha? Nani aokoe jahazi hapa? Nataka wa mwisho aokoe jahazi. Mnayemwamini nyinyi? Dada njoo. Si dada umesema anaweza?
Dada njoo.
Dogo dogo anatokoa.
Dada njoo, dada njoo. Mwambie dada aje. Kina dada mko wapi? Njooni dada, dada njoo. Akina dada wanakimbia. Na nani wa kuokoa jahazi? Nani wa kuokoa jahazi? Haya. Yuko wapi? Huyu hapa. Haya, sawa. Shika kalamu hii hapa. Andika neno Kazakhstan uokoe jahazi. Kazakhstan, ehe. Jamani, mmeniangusha. Mimi naomba niwaandikie hili neno jamani, ili muelewe, si ndio? Naomba niwaandikie hili neno. Naomba niwaandikie hili neno, au sio jamani? Haya, wewe dada nishikie hii mic, au sio? Ndio. A, si ndio? Z A, si ndio? K. Semeni Kazakhstan. Bwana Q&A ndani ya Bagamoyo. Ah, sogeni hapo, sogeni hapo kidogo. Sogeni hapo kidogo. Huyu hapa mwenye miwani, si ndio? Ah, huyu hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Aje hapa, sogea hapa, sogea hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Ehe. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi aisee.
Zima kabisa.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wakuitwa nani?
Ah, naitwa John Sheko.
John Sheko.
Yeah.
Usiwaangushe wenzako.
Siwezi nikawaangusha wanangu, wananikubali sana.
Si ndio eh? Safi kabisa. Mimi nataka unitajie kirefu cha neno TBS.
TBS. Tanzania Broadcasting Studio. Yeah. Ah, Tanzania Broadcasting Studio. Yeah, Tanzania Broadcasting Studio. Mimi nakubali, najua ndo hivyo.
Njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Ngoja huyu amsaidie. Bwana, unaitwa nani?
Mazengo.
Kidato cha ngapi?
Form 5 eka.
TBS kirefu chake ni?
Tanzania Board of.
Wewe na mshikaji wako, hebu angalia nini hivi, angalia nini hivi. Afu wekeni mikono yenu hapa hivi. Afu leteni hapa hivi. Afu mnakuna namna hii. Bwana, TBS ni Tanzania Bureau of Standard, au sio bwana? Yes, sasa sikia, tulieni basi, tulieni basi, tulieni basi, au sio bwana? Tulieni basi. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers ndani ya Bagamoyo Sekondari. Mimi naamini wewe umeweza kujifunza kama ambavyo na mimi nimeweza kujifunza pamoja na majirani zangu wa Bagamoyo Sekondari, au sio bwana? Sasa mimi ninachokuambia, au sio bwana, uendelee kubaki hapo hapo ili uendelee kujifunza ndani ya Skonga Bagamoyo Sekondari.
Leo tutaongelea topic inayohusiana na kwamba kuna umuhimu gani wa wanafunzi kushirikishwa katika vikao vya kamati ya shule. Kwa upande wangu moja kwa moja naona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa wanafunzi kushirikishwa katika vikao vya kamati ya shule kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanafunzi anaposhirikishwa katika vikao vya shule inaboresha uhusiano kati ya wanafunzi na walimu, kwa sababu mwanafunzi anaposhiriki moja kwa moja ana express changamoto zake anazozipitia katika maisha ya shule moja kwa moja, na hiyo inapelekea utatuzi wa changamoto hizo kutatuliwa kwa urahisi zaidi. Kitu cha pili, humfanya mwanafunzi kujiona mwenye thamani katika shule. Inavyotokea mara kadhaa wanafunzi wanapokuwa maamuzi yanafanywa nje ya wao kujua, kinacholetwa kwao ni maamuzi, inapelekea wanafunzi kujishusha thamani. Ila wanapopewa nafasi ya kushiriki katika vikao na kuexpress changamoto zao, inawafanya wajione wenye thamani na inawafanya wazidi kuenjoy na kufurahia maisha ya shule na kujiona kwamba wanapewa kipaumbele. Pia Inapelekea mwanafunzi kuwa na hali ya kujiamini, kwa sababu mwanafunzi anaposoma maisha hayaishii pale anaposoma. Anatengenezewa experience ya kushiriki katika vikao tofauti tofauti au mikutano tofauti tofauti mikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanafunzi anamaliza shule akiwa na experience ya kushiriki katika vikao vikubwa na watu tofauti tofauti ambao wapo daraja la juu kuliko yao au ambao wako daraja sawa na yeye.
Mi naona umuhimu wa sisi wanafunzi kushirikishwa katika hivyo vikao upo. Umuhimu wa kwanza ni kwamba sisi wanafunzi ndio tunaishi haya maisha hapa shuleni, tunapitia changamoto mbalimbali, tunajua raha na karaha za shuleni. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikishwa katika hivyo vikao, tunakuwa tunaweza kuelezea zaidi changamoto tunazopitia, wapi pafanyiwe marekebisho, wapi paboreshwe, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Hii itaweza kusaidia sisi kuishi vizuri shuleni na pia kupelekea ufaulu mzuri katika masomo yetu, kwa sababu hivyo vikao mwisho wa siku vinafanyika kwa ajili ya yani kwa ajili ya betterment yetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikishwa inakuwa ni muhimu zaidi. Lakini pia inakuwa inaondoa migogoro kati ya walimu, wanafunzi na wazazi, kwa sababu unakuta wanafanya decisions hatujashirikishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tunakuja kusikia wanafunzi wamefanya mgomo shuleni, kuna mgogoro kati ya walimu wanafunzi, mwalimu kapigwa, hivyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikishwa, hii inakuwa inaondoa ile migogoro shuleni.
Kwanza sisi kama wanafunzi, matokeo ambayo yanaenda kuamuliwa kwenye bodi za shule huwa yanatuhusu direct sisi kama wanafunzi. Kwa hiyo ile itatusaidia sisi kuchangia kwa namna gani maamuzi yale yataweza kutusaidia sisi. Swala jingine, sisi wanafunzi kama wanafunzi ndio ambao tunayajua maisha ya wanafunzi wenzetu. Kwa hiyo ni vizuri kwa sisi kushirikishwa katika kamati, kwa sababu changamoto, njia ngumu zote ambazo tunapitia au namna ya walimu kwenda kutusaidia sisi kama wanafunzi, tuna uwezo wa kwenda kuwakilisha katika kamati na kamati ikafanya maamuzi, mwisho wa siku ikaleta good outcome kwetu kama sisi wanafunzi.
Wanafunzi wakihusishwa kwenye kamati ya shule hutengeneza ushirikiano mzuri baina ya wanafunzi na walimu, kwa sababu mwanafunzi akishahusika kwenye kamati, vikao vya kamati ya shule, ushirikiano uliopo baina ya wanafunzi na walimu utafanyika vyema kupitia viongozi wa shule na hata wengine. Nyingine hutengeneza uthamani na kuonyesha uthamani upi uliopo baina ya wanafunzi na walimu. Wanafunzi huona uthamani wao kama mfano mwanafunzi akahusishwa kwenye kamati ya walimu kwenye vikao vyao, inaonyesha jinsi gani mwanafunzi ana nafasi yake kwenye vikao vya walimu. Nyingine hufikisha na kupelekea kwa ukaribu, kwa uharaka changamoto zinazowasibu wanafunzi au zinazowakumba wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wenyewe ndio wanaishi maisha pale, wanayajua changamoto zipi ambazo zinawakumba wao na zinazowasibu wao wakiwa nje na hata ndani ya shule.
Naweza nikasema hili swala lina umuhimu, linaweza kawa na umuhimu au likawa kwa namna moja au nyingine lisiwe na umuhimu, kwa sababu kwanza mwanafunzi anapohusishwa katika vikao vya kamati ya shule inasaidia walimu kujua mambo mbalimbali ambayo yanawahusu wanafunzi katika mazingira yanayowazunguka, lakini pia katika performance zao mbalimbali kitaaluma. Lakini pia mwanafunzi anapohusishwa katika vikao vya kamati ya shule inamsaidia mwanafunzi kujijenga kifikra, lakini pia inamsaidia mwanafunzi katika kuongeza uyakini wa ufanyaji wa mambo mbalimbali na hususan mambo ya kielimu zaidi. Lakini pia mwanafunzi kuhusishwa katika vikao vya kamati ya shule pia kwa namna moja inaweza ikawa isiyo ya muhimu sana, kwa sababu wanafunzi mara nyingi wanashindwa kutoa yale mambo ambayo yanawahusu wao, yanaweza yakawajenga wao kitaaluma, lakini yakashindwa kupitishwa na walimu kulingana na kwamba pengine anaweza akawa ni kwa ajili ya manufaa yao binafsi na sio kuwajenga wao kitaaluma. Lakini pia jambo jingine ni kwamba wanafunzi pia wanapohusishwa katika vikao vya kamati ya shule, inaweza ikapelekea kushuka kwa nidhamu ya mwanafunzi, pengine labda Mwalimu anaweza akatoa hoja mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kitaaluma katika madarasa au level fulani ya elimu, lakini kulingana na kwamba pointi ile inaweza ikawa sio mzuri, kwa hiyo inapelekea kwamba mwanafunzi anaweza akashindwa kuheshimu kile ambacho mwalimu wake amezungumza, lakini pia ikapelekea kushusha nidhamu kati ya mwanafunzi na mwalimu. Lakini kitu kingine ni kwamba mwanafunzi anapohusishwa katika vikao vya kamati ya shule, mwanafunzi anapohusishwa katika vikao vya kamati ya shule inaweza ikasababisha kuto kufikia malengo ambayo walimu wanamjengea mwanafunzi kitaaluma, kwani kuna baadhi ya wanafunzi hawatoi hoja ambazo ni za kuwajenga wao kitaaluma, ila hutoa hoja ambazo zinawanufaisha wao katika mambo yao binafsi na sio kuwajenga wao kitaaluma. Na hii inatokea mara nyingi pale ambapo wanapojaribu kutoa hoja ambazo ni za kuficha mambo ambayo hayafai shuleni, lakini pia kitaaluma.
Hello, mambo, what's up guys? Naitwa Salum Abdurrahman Shamika, mwanafunzi wa kidato cha sita HGE Bagamoyo High School. Mtu wangu mimi bana leo ni Dr. Ben Carson, Dr. Benjamins. Out of professional yake yeye kuwa daktari na mimi kuwa mwanauchumi, but still amekuwa akiniinspire kwenye mambo mengi sana katika maisha yangu. Dr. Ben Carson ni mwanasayansi mkubwa sana kuwahi kutokea duniani na historia yake kuandikwa. Dr. Ben Carson amefanya operation nyingi sana zilizompa umaarufu duniani. Sema operation mbili tu ndo zilimfanya ajulikane na kumpa mafanikio makubwa sana duniani. Dr. Ben Carson alifanya operation ya kwanza ya kuweza kutenganisha vichwa vya mapacha walioungana kisogoni na wakishare oxygens bila shida yeyote ile. Dr. Ben Carson alifanya operation ya pili ya kuweza kutoboa tumbo la mama mwenye ujauzito wa mapacha, ambapo mtoto mmoja alikuwa na shida ya kichwa chake kuvimba kwa kujaa maji. Dr. Ben Carson aliweza kupitisha pipe kwa kutoboa tumbo lake, then akatoboa mfuko wa uzazi, then akatoboa kichwa chake, akaabsorb maji yale na bila shida yoyote watoto wakasurvive na kuishi. Dr. Ben Carson kaniinspire kwenye mambo mawili mimi makubwa kwenye maisha yangu. Cha kwanza, confidence, kama mnavyoniona hapa. Kwa kila alichokuwa anakifanya Dr. Ben Carson alikuwa na confidence, alikuwa anajiamini kwamba anaweza. That's why alikuwa anafanikiwa katika operation zake. Ameniinspire sana mimi katika jambo hilo. That's why nikaja hapa nika. Kitu cha pili, believe in God. Dr. Ben Carson amefanya mimi niamini kwa Mungu, Mungu yupo. Kwa sababu kabla operation yake yoyote kuanza, alikuwa kwanza anamtanguliza Mungu wake. Katika jambo lolote alikuwa anamtanguliza Mungu wake. Baadhi ya operation ilikuwa ni vigumu sana kwake kuzifanya, ila alituliza akili, anaomba Mungu.
Yeah. Turn the music up, turn the lights down, I'm in my zone.
Fresh off the plane, konnichiwa, bitches turn around another plane. My passport on pivot, asked for it, I did it, that asshole done did it. Talked it, then he lived it, spit it, then he shit it. I don't need right tears, I might bounce ideas, but only I could come up with some shit like this. I done played the underdog my whole career. I've been a very good sport, haven't I this year?
Like a mama, you birthed me. Brooklyn, you nursed me. School me with hard knocks, better than Berkeley. They said you murked me by the time I was 21. That shit disturbed me, but you never hurt me. Hello, Brooklyn. If we had a daughter, guess what I'ma call her? Brooklyn Carter. When I left you for Virginia, it didn't offend you, 'cause you know I only stepped out to get dinner.
By myself, well, really not really. So heavy in the trunk, make the car pop a wheelie. Ooh, we see baby, you call me young baby. My money 360, you only 180. Half of the game too lazy, still sleeping on me, but I'm about to wake 'em, yeah. I'm about to take 'em to New Orleans and bake 'em. Yeah, it's hot down here, take a walk with Satan. Come on, mama, let the Carter make ya. Toss you like a fruit salad, strawberry grape, yeah. They ball when they can, and I'm balling by nature. Addicted to the game like Jordan and Peyton. Y'all in the racing, me, I'm at the finish line. Been running for too long, it's time to give me mine. Straight down your chimney in your living room is I, Weezy, allergic to winter time.
Bwana, hii hapo bwana, ilikuwa ni Bagamoyo Secondary School.
Turn the music up, turn the lights down, I'm in my zone.
Mimi naamini wewe jamaa umeweza kujifunza. Sasa hii hapa ni notice board yao. Hii ni bodi yao ya matangazo. Hapa ndipo ambapo kuna matangazo yote ambayo wewe unayataka kuyaona hapa Bagamoyo. Sasa hapa bwana, mimi nakutana na matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022. Haya hapa, hawa jamaa bwana wana 1 101, wana 2 145, wana 3 63, wana division 4 0, wana division 0 0. Yaani kwa maana ya kwamba hawana division 0 wala hawana division 4. Bwana Bagamoyo, jipigeni makofi kwanza. Safi sana. Na sisi kama Skonga tunawapongeza sana Bagamoyo na tunaendelea kukuhimiza na wewe na kukuhamasisha, au sio bwana? Ndani ya Skonga piga kitabu, soma na ongeza nia na ghadhabu ya akili ili uweze kufanikiwa kama ambavyo Bagamoyo imeweza kutusua, au sio bwana? Hongereni pia kwa nyinyi ambao mmeweza kutusua pia kwa mwaka huu wa 2022 katika matokeo yenu ya kidato cha sita. Skonga kama siku zote inahakikisha inakupa elimu, taarifa, maarifa, lakini pia unaangalia vipaji ambavyo mimi nakuwa navitembelea katika shule mbalimbali ambazo ninapata nafasi. So next time itakuwa shule yako pia. Je, utakuwa na kidevu ama utashine? Mimi nilikuwa na washikaji zangu kutoka Bagamoyo. Asante kwako wewe ambao ulikuwa unatucheka katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni www.facebook/EastAfricaTV, lakini mimi pia utanipata kwa jina la Kevo Kevo ndani ya Instagram. Bagamoyo Sekondari.
Osamatimba,